Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nini mshauriwa afanye kabla ya kusikiliza? Kabla nini mshauri afanye kabla ya kusikiliza? Wewe kama counselor unatakiwa ufanye nini kabla hujaanza kusikiliza kesi ya mtu? Cha kwanza inasema kabla hujaanza kumsikiliza mshauriwa kilichomleta, anza kwa kujenga mawasiliano na mshauriwa. Kwa hiyo how do you build rapport? Unaanzaje sasa kutengeneza connection? Ziko njia mbalimbali, hazina kanuni maalum. Lakini kwa mfano nimeandika baadhi hapo kwenye kitabu. Ehe, karibu sana. Ya, habari za leo? Ah, za leo nzuri tu, nashukuru Mungu. Ah, tuko salama tu. Ah, pole sana, naona umepigwa na jua kweli, naona jua la siku hizi. Yaani jua linawaka. Nasikia hata huko Dodoma, nilikuwa nasikia jana kwenye vyombo vya habari. Ah, I see. Au labda mvua, kwa mfano kipindi cha mvua. Pole sana mvua. Vipi kwenu huko mmesalimika? Mmepona? Ah, I see. Yaani mimi nashukuru Mungu, lakini jirani yangu, kuna jirani yangu pale Jangwani. Ah, I see. Yule ndio nyumba yake imeenda. Yaani mpaka magodoro yamechukuliwa na maji. Ah, la, la, la. I see. Sasa amefanyaje? Mmemsaidiaje? Ah, serikali ya kijiji ilikuja pale, sasa hivi wako kule Mabwepande wamehifadhiwa. Ah, I see. Wewe sasa, ah, mimi nashukuru Mungu maji hayaku. Kwa nini sasa maji hayakupitia wewe? Wewe ina maana uko mbali sana ule. You see, that is not counseling. Hiyo sio counseling, lakini unatafuta connection ya huyu mshauriwa kuona kwamba wow, this guy cares. Huyu jamaa anajali. Yaani hata sijamueleza shida yangu ameanza kutaka kujua nilikotoka, nimetokaje, mambo yakoje na nini. Kwa hiyo tayari inaanza kumpa ile ujasiri kwamba amefika mahali sahihi, kuna mtu anaweza akamsaidia. Vipi ulikotoka huko? Mvua zinanyesha. Pole sana, naona foleni leo ilikuwa kubwa, nimesikia Morogoro Road kuna ajali iliziba, wewe ulipita wapi? Ataanza kukuelezea na kuelezea na kuelezea na kuelezea. Wow, karibu sana. Kwa hiyo ni mojawapo. Lakini jambo la nne tunasema angalia mambo mazuri unayoyaona kwa haraka haraka kutoka kwa mshauriwa. Unaweza kuanza kwa kuelezea tabia njema au mambo mazuri unayoyaona kwa haraka haraka kutoka kwa mshauriwa. Kwa mfano, kaingia tu mshauriwa, badala ya kuanzia mvua na nini na nini, au hata ukimaliza unaweza kusema, ah, naona hivyo viatu ulivyovaa, hizo nguo ulivyovaa, kweli zimekupendeza. Viatu vya wapi hivyo? Ah, hivi viatu ni nani? Mume wangu alinunulia South Africa. Wow. Au hivi viatu bwana vya Kariakoo tu. Ah, hamna bwana. Mbona vinaonekana kama vimetoka Italy? Yaani viko very nice. Alafu vimekukaa vizuri kwa kweli. Hiyo miwani, hivi hii miwani ni ile ya nani yenye giza na nani? Ni ile ina 2 in 1 au ni ile unaanzia kwenye kitu chochote ili mradi tu kuleta kwanza connection ya kumfanya, kwa sababu mtu unapokutana naye mara ya kwanza, swali lake kubwa la kisaikolojia mtu huwa anajiuliza, who is this? Who is this? Hilo ndio swali la kwanza la mtu yote kabla hajakusikiliza. Hata mhubiri, hata nikisimama kanisa lolote kusimama kuhubiri, wamenialika, nikisimama, jamaa tunaonyesha mchungaji, hata kama wanajua ni mchungaji fulani, lakini in their mind wanajiuliza, who is this person? Huyu ni nani? Kwa hiyo ndio maana tunasema unapopewa nafasi ya kuongea, the first 5 minutes, dakika 5 za kwanza, wana psychology wanasema ni za muhimu sana. Zile dakika 5 za kwanza usizitumie kuhubiri. Dakika 5 za kwanza unatakiwa uzitumie kujenga confidence kwa wale unaowahudumia, kwa wale unaokwenda kuongea nao. Usifike tu pale umepewa nafasi ya kuhubiri. Bwana asifiwe. Amina, nashukuru sana kwa siku ya leo. Hebu tufungue Yohana sura ya 8 mstari. Wewe unafikiri you are very punctual kwamba wanakuona jamaa hana muda wa kupoteza. Lakini hujajibu lile swali, who is this person anayeniambia nifungue Yohana 8? Kabla sijafungua Yohana 8, nataka nifungue kwanza moyo wangu nimjue ni nani. Ndio Yohana itafuata. Kwa hiyo chukua dakika 5 za kujenga nini? Ujasiri wa yule mshauriwa aone kwamba kuna kitu hapa leo ninakuja kupokea.
Tengeneza confidence, mtu aone wow, leo hey. Kwa hiyo kwenye dakika 5 usiweke madhaifu, weka vitu ambavyo ni vya nguvu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kupata nafasi kama hii. Hii ni nafasi ya ajabu sana. Nataka kumwambia jirani yako kwamba leo ni siku ya ajabu sana, ategemee kitu kikubwa ambacho hajawahi kukisikia toka amezaliwa, toka kuumbwa kwa ulimwengu huu. Leo nitakisema kwa mara ya kwanza. Unaona watu wanaangaliana. Kitu kikubwa? Kitu gani hicho? Hebu tukae. Tayari umesha draw attention ya mtu kwamba hapa kuna kitu. Mungu amenipa ujumbe ambao nitakwenda kuuzungumza leo, ujumbe wa maana sana. Ujumbe huu wa leo utakuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Kuna kitu kipya Bwana amenipa, na Mungu amenihakikishia kwamba anakwenda kuzungumza na moyo wako. Alafu unaanza kujitambulisha. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Mwalimu Lazaro, natoka WCC Tanzania, na nimekuja hapa kwa mwaliko wa fulani. Nashukuru kwa ajili ya mwaliko huu. Nimezunguka katika maeneo tofauti tofauti, nimehubiri hapa na pale. Kama umefanya hivyo, usiweke ya uongo. Kama umefanya hivyo, alafu useme, hata kama hujafanya, lakini useme leo ni siku yako. Leo ni tofauti na jana na juzi na miaka yote niliyofanya. Leo itakuwa tofauti. Tayari mtu anaanza kuona there is something I can expect. Lakini ukianza na negative, Bwana asifiwe, amen. Kama mnavyojua, ingawa mimi ni mwanamke, sisi ni vyombo dhaifu, lakini Mungu mwenyewe atatutumia tu hivyo hivyo. Tayari umejimaliza mwenyewe kabla hujaanza. Kama mnavyojua, mimi ni kijana tu, sijaoa. Najua kuna wanandoa hapa, najua kuna watu wameoa na miaka mingi wamenizidi, lakini Mungu mwenyewe atatusaidia tu hivyo hivyo, mbele ya safari kitaeleweka. Kama mnavyojua, Mungu kanipa hii neema. Mimi kusema ukweli sijasoma. Sijasoma kabisa. Yaani niliishaga la pili. That is nonsense. Yaani utakiwi kusema vitu kama hivyo. Kama hujasoma, hiyo ni siri yako. Kwa sababu usomi wako hauna nafasi kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Mungu anaweza akakupa kazi ambayo sio ya level ya elimu yako. Haufanyi kwa elimu yako. Mungu anaweza kukupa kazi ambayo akatumia watu wasiosoma kama kina Petro. Wote hao walikuwa hawajasoma hao. Unschooled people. Wavuvi tu. Lakini hao ndio wameleta injili mpaka leo hii dunia nzima. Watu ambao walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo kama hujasoma usijing'ang'anize kusema unajua mimi sijasoma, unajua mimi mwanamke tu, unajua mimi sijaolewa, unajua mimi nini. Yaani kitu chochote ambacho kitakushusha usikitaje mbele. Usikitaje kwa client wako. Kwa hiyo tunasema anzia vitu vinavyoonekana kwa juu, viatu vyako vizuri, nguo zimekupendeza. Kwa kweli hiyo simu umetoa wapi? Mbona simu nzuri sana, simu ya kimataifa. Cheki inavyo, huo mwito wake tu nimeupenda. Tafuta kitu chochote. Mbona umevua viatu jamani? Ungeingia navyo tu. Nimeona jamani. Hebu nani? Hebu ulete viatu hivyo. Mpe viatu avae. Mbishane bishane pale. Yaani aone you care. Huyu mtu anajali mpaka anaona ndani kwake kuliko kusafi, lakini bado anataka nivae viatu. Ungeingia navyo tu jamani, wewe ni mtu wa muhimu kuliko hii kapeti na kadhalika. Lakini imetoa angalizo. Na angalizo ni kwamba uwe makini na pongezi au sifa hizo zisimhamishe mshauriwa na kumfanya aanze awaze mambo mengine tofauti na lengo la mshauri na mshauriwa. Awaze lengo tofauti na lengo lililomleta. Na tunasema hata hivyo unaweza kubakia kawaida, namna ya kuwasiliana, namna unavyoanza kipindi na kadhalika. Hii yote inategemeana na mtindo wako au jinsi ambavyo umeamua kutengeneza hiyo rapoti. Haina kanuni kwamba kila atakayekuja utaanzia he, pole najua, wakati mtu katoka kunyeshewa. Wewe umeshakalili tu kwamba akija Swali la kwanza, pole najua. Mtu katoka huko mawingu matupu, mvua imemnyeshea, kaja na mwamvuli, pole najua. Kwa hiyo sio kanuni kwamba lazima iwe vile vile. Inabadilika kutegemeana na mtu mwenyewe alivyo. Yaani unaweza ukaanzia popote, unaweza ukaanzia kwenye nywele, unaweza ukaanzia kwenye miwani kama nilivyosema, unaweza kuanzia kwenye kiatu, unaweza kuanzia kwenye muda, unaweza ukaanzia kwenye magazeti, gazeti alokuja nalo, hilo gazeti gani? Ili gazeti katika magazeti yote, hii ndio gazeti ambalo mimi huwa napenda kulisoma. You can start from anywhere. Lakini zingatia hili angalizo kwamba katika kuanzisha rapoti usije ukaanzisha mambo mengine. Au we mwenyewe unaweza ukawa una mpango wa kuanzisha mambo yote mabaya, lakini mshauriwa tayari picha yake ikawa imempeleka kwingine. Na hasa kama ni opposite sex, kama ni jinsia tofauti. Kaja dada unamshauri, labda ndo mshauri wangu. Dada karibu. Kwa kweli umependeza, napenda smile yako, hata macho yako pia mazuri. Kwa hiyo we rapoti yako inaanzia kwenye macho. Wow, wewe Mungu akupa macho mazuri, smile nzuri, wanja mzuri, nywele nzuri. Tayari sasa mshauriwa kahama. Kaona sasa mimi nimekuja kutafuta ushauri, tena anaanza kuleta mambo ya mapenzi mapenzi. Kwa hiyo mlango unafungwa pale pale pap. Au kwa upande mwingine ndo mahitaji yake. Yaani yuko lege lege, anatafuta kwa kudondokea. Kwa hiyo badala ya kumsaidia kumponyesha, ndo wewe unamdondosha zaidi. Kianza tu macho yako mazuri eti Bas, counseling inaisha. Inaanza mambo mengine. Kwa hiyo ndio nimetoa angalizo, unapochagua vitu vya kusifia au kuanzia, uwe makini sana ili visiondoke kwenye lengo la counseling. Iko jambo la ngapi? La nne. La tano, ukarimu wa mshauri. Ukarimu. Unapaswa kuwa mkarimu na rafiki kwa mshauriwa wako. Onyesha mazingira ya makaribisho ya urafiki. Ukarimu ni njia ya kawaida ya kuelezea uelewa, kujali kwako kwa mshauriwa na kadhalika. Hii huweza kuelekezwa kwa vitendo vile vile. Vitendo kama vifuatavyo. Ukarimu. Kwa hiyo unapokuwa na mshauriwa, kuna kutegemea na mazingira. Wakati mwingine kama ni mazingira ya ofisini kwangu, kwa hiyo kule ofisini kwangu kuna maji. Sekretari kila siku yakiisha, kuna maji yangu ya kunywa mimi, lakini kuna maji ya washauriwa wangu. Napokuja natumia maji, ningependa nikupe maji, namfungulia maji, au labda soda, penda nikupe soda. Tegemeana na mshauriwa na mazingira. Kwa hiyo mwingine sasa nataka maji, nataka soda. Karibu sana, jisikie huru, kaa pale, kuonyesha mazingira ya ukarimu. Kuna mmoja tulikuwa tuna kwenye darasa lile la kule BCIC tulizungumza ile, akaenda kuanzisha counseling kule kwake. Akasema, unakumbuka? Akawa anatoa kitimoto. Kifika tu cha kwanza unapigwa na sahani ya kitimoto na ndizi na soda. Ndio unakula kwanza, ukimaliza ndio rapoti inaanza kujengwa vizuri. Anasema foleni ilikuwa ni ndefu. Kila mtu mpaka mateja wote wanataka ushauri. Uko tayari kubadilika? Niko tayari kubadilika. Kumbe ilikuwa ni kitimoto ile. Sasa ile ni extreme nyingine, kwa sababu huna uwezo huo. Na pia ina sehemu kubwa sana ya kubadilisha lengo la ushauri. Kama mtu akiwa na uhakika kwamba akija kushauriwa kwako atapata sahani ya wali, utapata kila mtu hawafuati ushauri, wanafuata nini? Wali. Na ndio Yesu alichokataa kwa wale watu.
Kaambia nyinyi umati huu wote huu mmefuata neno kweli? Ndio tuhubirie. Kaambia hii ni mikate na samaki mlikula jana, ndio maana namba imeongezeka. Mnajua leo pia mtakula samaki na mikate. Sasa leo mnakunywa damu yangu, nakula nyama yangu. Wakaokota mawe kutaka kumpiga, kwamba bwana sasa sisi tumekuja kutegemea samaki, atuambia kunywa damu zake. Kwa hiyo ukarimu usikufanye ukatoka nje ya leli. Usiwe mkarimu ukapitiliza kiasi, na pia usifanye ukarimu chini ya kiwango, yani ukawa sio mkarimu kabisa mpaka mtu akasema yani nimeenda pale, jamaa yani makaribisho yake yenyewe yani ni ile rafurafu. Kwa hiyo tunasema katika ukarimu zingatia mambo yafuatayo. Kwa mfano, ishara zako. Ishara zako zinaonyesha ukarimu au zinaonyesha jeuri. Maanake unaweza ukawa na ishara ambazo badala ya kuonyesha ukarimu zinaonyesha jeuri, kwamba unaongea na mtu jeuri hapo. Nimezungumzia kuhusu muonekano wako wa mwili. Muonekano wako wa mwili unaonyesha kumkubali mtu, kumpokea, unaonyesha makaribisho, au muonekano wako wa mtu unaonyesha tu rejection. Kwa sababu mwili wako tu unaweza ukatoa picha kwamba hapa utakiwi, hapa uhitajiki. The way ulivyokaa, the way unavyoonekana, the way unavyomwangalia mtu. Mtu amekuja hapa, ndo mahali pa mazungumzo, wewe huko huko unaendelea na shughuli zako, karibu, alafu labda una chati okay. Kwa hiyo naweza kukaa. Kaa bwana, sikiti umekiona hapo jamani, mpaka uulize naweza kukaa huku unaendelea na shughuli zako. Hapo tayari hizo zote ni ishara sio za ukarimu. Uko busy na shughuli zako, you don't pay attention kwa mshauriwa na vitu kama hivyo. Mguso wa mwili, unagusa wapi katika ukarimu? Unagusa wapi? Lakini pia unagusaje gusaje? Kuna wengine wakisalimiana ni kama wanakupangusa. Hebu njoo. That is very bad. Hata kama ni dhaifu lako, yani inabidi ulifanyie kazi. Kuna watu kusalimiana naye anakufanyia hiyo. Yaani mkono wake kama vile anakupangusa. Umeshasalimiana na watu kama hao? Unamsalimia, Bwana asifiwe, anakufanya tu hivi. Mkono yani laini kama vile tu anakufuta. Hiyo ni lugha ya ishara mbaya sana. Mbaya sana. Inatafsiri dharau, inatafsiri kinyaa, inatafsiri kutomkubali mtu, inatafsiri ubaguzi. Kwa hiyo hata kama ni udhaifu wako, kaza mkono. Usije ukamsalimia mtu kwa kumpangusa tu. Mshike, mwambie Bwana asifiwe. Ile kwamba umemuonyesha kwamba umemshika. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Hiyo ni moja, lakini pia kabla hujaondoka nimezungumzia pale chini nikasema kuna ile ya kumpangusa kiganja kama vile kinyaa. Wengine wanakandamiza mikono na yani wanaukandamiza mkono kwa nguvu kama vile tairi imekanyaga trekta imekanyaga kiganja cha mtu. Kuna watu ukisalimiana naye mpaka hapo ushauri mtu tena, kisha mkandamiza mtu hivyo, maana tayari mpaka unaona hasa mikono ya mama laini mpaka anafanya hivi, maumivu ya Bwana asifiwe tu. Unashindilia zege au unatoa salamu. Kwa hiyo ile ya kupangusa hairuhusiwi, na wala ile ya kukandamiza sana hairuhusiwi. Kwa hiyo usiminye mkono. Lakini pia ya tatu nafikiri nimeizungumzia hapo. Labda sehemu nyingine. Kuna ya tatu ambayo sio ya kunyanyapaa wala sio ya kukandamiza sana, ila ina ishara ndani yake. Kuna watu ukishasalimiana nao kwenye hichi kidole gumba anakufanya hivi, kama anakutekenya hivi kidogo. Hiyo ni communication ya kitu kingine, na hii hasa inahusiana na mapenzi au kwa ndani hivi unafanya hivi.
Unasalimia naye, hakuna mtu atakayejua zaidi ya ninyi wawili, hata aliyeko nyuma yako, hata aliyeko mbele yako. Hata kama mtu kaongozana na mume wake au na mke wake, hawezi kujua kitu ambacho mkewe amefanyiwa au mumewe amefanyiwa na yule msalimiaji. Unamtekenya kwa kidole gumba hivi au ndani unamfanya hivi. Hii ni ishara kwamba I'm interested with you, lakini naogopa kukwambia. Sina confidence ya kukwambia wazi kwa wazi, lakini I'm interested. Kwa hiyo kama na yeye yuko interested, utaona naye anakujibu. Kama hayuko interested, utaona tu anashangaa kwamba sasa huyu mtu mbona ananifanyia nani vitendo hivi? Anifanyia hivi. Kwa hiyo kuna wengine wana ni mazoea kwamba yani anakuwa hana lengo lote baya, anafanya tu hivi. Lakini anayepokea, the receiver, ana message, anajua message ya hiyo kitu. Kwa hiyo tayari wewe una lengo baya, ni mazoea yako tu, lakini mpokeaji tayari anaanza kuona huyu sasa mbona anaanza kuleta mambo ya mapenzi mapenzi tena hapa. Kwa hiyo be very careful, asante sana. Na mapigo ya moyo yanakwendaje? Hapo tunazungumzia kwenye ishara. No, niko kwenye nini? Kwenye ukarimu, eh? Tuko kwenye ukarimu. Yeah. Kwa hiyo kuna muonekano wa mwili, ni sahau kiimbo. Kiimbo cha sauti, tone voice. Ni vitu vya kuangalia, unaongeaje, toni ikoje. Kwa sababu toni pia inaweza ikatafsiri kitu. Mtu akiongea kwa toni ya chini, kwa toni ya juu, kwa toni ya kati. Kila toni ina tafsiri yake. Unaweza kuongea kwenye toni ya chini sana kiasi kwamba mshauriwa akaona yani unamboa. Unamboa kwa sababu yani hata sauti yako ni kama inabidi atafute mic na speaker aweke ndo akusikie. Kwa hiyo tayari inamuonyesha kwamba you are not interested. Lakini kuna toni nyingine high ambayo ni kali. Mshauriwa anaweza akahisi kwamba sasa mbona mimi nimekuja hapa anaongea na mimi ananifokea, mimi ni mtu na heshima zangu na nini. Kumbe wakati mwingine ni mtu tu anakuaga na high tone. Lakini tafsiri ya mshauriwa ikaonekana kama unamkemea, unamfokea. Kumbe wewe ndio kawaida. Nimesema toa viatu pale bwana. Kumbe wewe kwako ni kawaida. Ndio, yani that's how you are. Lakini kwa mtu ndio mara ya kwanza akaja kukuona, anakutana na sauti kama hiyo, alo akai. Akai anakuambia bwana, mimi nilikuja tu hapa nimepotea njia, naomba niondoke. Kwa hiyo tone ni muhimu. Mguso wa mwili ndio nilikuwa nimeuzungumzia pale. Alafu kitu kingine ningesema mapigo ya moyo yanakwendaje? Check mapigo ya moyo. Yako high, yako low. Wakati mwingine mtu anaingia unasikia mapigo ya moyo. Sasa mapigo ya moyo inaweza ikawa ni hasira, kuja amejaa kifua, inaweza ikawa ni ametoka amekimbia. Kwa hiyo check mapigo ya moyo kujua ni mapigo ya moyo ya kukimbia, ni mapigo ya moyo yamejaa hasira, mtu ana hasira zake. Kwa hiyo kabla hujaanza kushauri, shusha kwanza mapigo ya moyo. Hey, pole sana, naona kama umeshasoma ukagundua kwamba ni safari, kakimbia, alikuwa na white time. Na hey, pole sana, naona leo umefanya mazoezi kweli. Basi ngoja nakupa time dakika chache, wakati nafanya jambo lingine upumzike kidogo, alafu nitarudi tutaendelea. Kwa hiyo unakuta mapigo ya moyo yametulia, au kuna kuongea au kuna kitu kingine kabla hujaanza zoezi. Au unaweza kama ni mapigo ya moyo kwa sababu ya hasira, kwa hiyo unashughulikia ile kwamba I say pole sana, naona umepitia changamoto kwa kweli nzito, lakini nashukuru Mungu kwa sababu umefika hapa, haya mambo yote yataisha. Nasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbele, nasema yeah, it's okay, it's okay, it's okay. Yataisha tu, don't worry. Hapa umefika mahali sahihi, uko kwenye mikono salama, don't worry. Kwa hiyo unaona taratibu yanaanza. Ndio maana nimesema check mapigo ya moyo yanakwendaje, muonekano wake wa uso. Tutakuja kuizungumzia hapo mbele, inaitwa facial expression. Ni ya muhimu sana. Ndio maana nasema unapofanya counseling, ndio maana sisi counseling, ile counseling professional huwa hairuhusu sana, hai encourage counseling za kwenye simu.
Kwenye simu au online nini. Tunafanya online kwa sababu mtu yuko Marekani na ni lazima umsaidie, lakini you can't see. Kwa nini tuna kwenye counseling professional hawa encourage, hawakubaliani sana na counseling za kwenye simu? Kwa sababu 80% ya mawasiliano kati ya mshauri na mshauriwa, 80% ya mawasiliano yanatoka kwenye vitendo, inaitwa nonverbal communication. 20% tu ya mawasiliano ya mshauri na mshauriwa yanatokana na maneno mnayoongea. Kwa hiyo ukija kwangu kwenye ushauri, sitasikiliza tu kile unachosema, taangalia usoni kwako, uso wako ukoje, macho yako yakoje, midomo yako ikoje, kwa sababu matatizo mengine mimi ndio nayachukua, wewe hutaniambia, lakini mimi nayachukua kutoka kwako nikikuangalia tu usoni. Najua huyu mtu ana grief, najua huyu mtu ana stress, najua huyu mtu ana mawazo, mbali na hichi kilichomleta anachonielezea. Kwa hiyo tutakapofika kwenye kile kipengele cha facial expression, nitakuja kuizungumzia kuhusu, nitaizungumzia kwa mapana kuhusu uso.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.